Mimi unanitania udugu wangu.
Ah, leo nani mimi ni watanii. Hebu hiyo. Ushawahi kuigusa hata kuigusa?
Sijawahi kuigusa, ndo mara ya kwanza udugu wangu.
Ndio hiyo sasa.
Tuone.
Angalia udugu wangu.
Jamani, shoga yangu ndo kanuna. Bahati tu unayepata wako upewe.
Hatari shoga yangu, dola, mambo ya dolari.
Watu wananuna jamani.
Hapo kwanza nicheke. Shoga yangu, unajua hii dola ngapi?
Dola ngapi?
Shoga yangu hii dola 1. Ukienda kuchenji unapata 2300 shoga yangu.
Huo
Wewe
unafiki, roho mbaya, acha mimi nilijua tu, yaani mimi
Nakwambia, mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
Mbona na akilini.
nilijua.
Mimi nakumbuka ile kazi yangu nilikuwa nafanya kule kabla sija hapa, nikapoa chenchia hela. Basi watu wanakuja na hela kama hizi, mimi nachenchia nampa mtu 2300.
Mimi sikuamini hapa sikuna Google.
Sikia, una bando shoga yangu.
Tugugoni udugu wangu.
Google. Google hapo nimfunge mtu mdomo hapo.
Tuone mambo kwa ushahidi.
Yaani leo ona.
Nye kweli.
Ona.
Udugu.
2000.
2300.
Kama mimi kujilamba kote mimi kajua umekuja 2300.
Kanue matembele shoga yangu, tupike hapo. Hakuna viwao, hakuna nini.
Shoga yangu, mimi shilingi ngapi hebu niambie?
Hela matembele
Kumbe ndio kote kwa shoga yangu.
Ningejua hata nichukue ile 50,000.
Hey.
Nimekataa mimi nikajua hiyo hapo hela.
Hey. Elimu mali shoga yangu.
Nyie wanaume matapeli jamani. Nawaambia nitamtafuta atanilipa hiyo 50,000 yangu.
Ah, wewe na wewe mtafute nini? Wakati kosa ni yako mwenyewe. Umepewa 50,000 umekataa, umeenda kukimbilia hela za kigeni. Sasa imekula kwako. Na hamna kumtafuta kapo nyumbani. Hiyo 2300 hiyo twende tukanunue dagaa pale tukale.
Shoga yangu makosa ni ya kwako.
Ndio hilo ndio linalofuata hilo.
Shoga yangu, unajua mbongo unaenda kuchukua hela za kigeni. Ungepewa hela bandia je? Ungepewa hela feki je? Ingechora kwenye kitabu je? Shoga yangu tamaa. Tamaa mbele mauti. Shoga yangu jishikilie.
Nyuma hiyo.
Usiku mzima
Tumeze 50,000 umepata 2300.
kaliwa kwa 2300 usiku mzima.
Wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao, wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba.
Niambie chuma, upo kama kawaida.
Kama kawa. Vipi? Niambie.
Ah, nini mwanangu, tupo tu mwanangu, niambie mzee wa totos.
Mwanangu, naona wangu anazidi kuiva mwanangu.
Ah, kawaida sio wenye mji.
Niambie mwanangu.
Fresh.
Lishe zikoje?
Fresh. Naona zidi kutakata tu mwanangu. Unyama nini? Zabata. Eh? Naokota.
Jana.
Ah, mwamba. Mwamba jeu. Chuma kimeingia.
Niko live.
Watoto.
Naona wazee.
Watoto.
Kuna habari gani hapa? Mwanangu.
Fresh.
Kama kawa, unamwona mwanao Di Mateo?
Namuona mzee.
Anaiva kama mweupe yani.
Vitu vidogo hivi bwana.
Mzee wa nani huyu?
Kwa nini?
Chenche. Mzee wa kufunga huyo.
Ya mwanangu nyakandi huyu. Kaja na mada yake ananiambia mwanangu atakuoa.
Mimi namkubali, mimi naishi kwenye yale maneno yako unaambia.
Yapi hayo?
Ya nini ni yani kama na uhakika wa kunywa maziwa ya nini fuge ng'ombe?
Unaona babu? Babu umesikia vitu hivyo?
Miaka 100 mimi siwezi nikaoa.
Babu.
Abu, yani sasa hivi ishi kuoa. Unaelewa? Ishi kuoa sasa hivi mwanangu.
Kwa kama mwanangu tu chapa ilale. Vipi unachelewa?
Mwanangu, yani mimi sasa hivi akili yangu sasa hivi yani imekaa kwenye kuoa. Yani lazima tu, yani lazima nioe. Mwanangu.
Kuwa kama mwamba huyo hapa huyo.
Mwanangu.
Nakusikiliza.
Jana pa mkoniache.
Mwanangu. Nakukubali.
Mtoto
Sio stori zako za poa poa nini wewe?
Mtoto yule sijui akitanga, mtoto wapi, mtoto jeupe lipita hewani.
Ah?
Sio mwanangu wa moto. Dau lake 50. Oa nipunguzie basi hata nini. Ah, mimi sipunguzi hata shilingi 100. Mimi nimemuelewa yule mtoto ngata tuondoke. Tumeondoka.
Kiwanja gani hicho babu?
Kati hapo sekreti.
Secret pale Beta.
Oh.
Mtu hatari.
Pale pale kama nimeingia baa, humo humo moja kwa moja ndani. Piga mikasho yangu siku kucha mpaka asubuhi. Amsha asubuhi mtoto. Haya, kubaliana ya 50 hapa, shika hela yako. Kachukua sikanitupia.
Hakutupia 50 hela.
Ile ile tulokubaliana, kaikataa tu, kachungulia kwenye pochi kakuta kuna dola.
Ah.
Sasa kinachochekesha sasa, bora ile dola ingekuwa ya maana, dola moja change 2300, kakataa 50.
Akata 50 kachukua dola.
Kang'ang'ania, nakwambia nataka dola, nataka dola, nataka dola. Unanipaje mimi hela nyekundu nyekundu? Mimi sitaki, nishazizoea. Mimi nataka hela za mbele. Nikampa. Kachukua, kachukua kafurahi.
Tonga tena.
Yeye anafurahi, mimi nachekea. Mimi nimeenda kuchekea chooni.
Sema nini mwanangu? Nisikilize, nisikilize, nisikilize mwanangu, nisikilizeni. Stori zenu mimi sielewi. Acha mimi nijikatae mwanangu.
Pita hivi.
Mimi najikataa mwanangu.
Acha ushamba wewe. Kimstaba stori zake za kuolewa olewa.
Sasa babu, sasa
Tuende mwanangu.
jana nipata mtoto mzuri, japo hela yangu haijaenda, lakini nimeumia, sijafeel mapigo.
Ah? Hujafunga?
Vitu vile vipo.
Funga babu, hivyo hivyo anyosha. Nao mzigo.
Maana jana hata sija enjoy wala na
Funga babu, mimi nafunga home and away. Sina ugenini wala away. Tumia mzigo, achana nayo yule fala yule.
pata mtoto mzuri, lakini da nimeshindwa kumsugua mwanangu.
Na mzigo. Babu, hiyo kifunga game leo na kesho hiyo.
Ila mpaka siku ngapi?
Masaa matatu tu hiyo babu ushawaka.
Fresh.
Mwanangu wewe anyoshe tu mwanangu.
Mimi ndo nachokupendea.
Mimi nakukubali mwanangu. Wewe ni mduka huu.
Naona si mambo haya haya kwa ajili ya vitu.
Vitu tunafunga.
Kwa barabarani.
Oya bwana noma mwanangu.
Wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao, wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Ooh, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba.
Wewe ni nani?
Usiniogope.
Nisikuogope? Na umetokea wapi wewe? Mbona umekuja ghafla hivyo?
Hilo swali sio la kuniuliza. Mimi ni mtu ambaye natakiwa kusaidia maisha yako.
Unisaidie maisha yangu? Kwani unajua maisha ninayoishi mimi?
Usiniulize maswali, lakini natakiwa nikusaidie maisha yako.
Sawa, una shida gani?
Ukitaka nikusaidie maisha yako, inatakiwa nitungie nyimbo nzuri.
Nyimbo nzuri? Na umejuaje kama mimi naimba mziki?
Hilo swali sio la kuniuliza kwa sasa, lakini ninachotaka unitungie wimbo.
Kweli pesa imeuza utu wetu, na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao, wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga.
Zangu vipi?
Fresh vipi?
Poa.
Kama kawa.
Maisha ndani.
Fresh tu.
Harakati.
Mungu ana bless.
Ah, naona uko busy na unaangalia mambo ya movie au sio?
Sina kazi ya kufanya sasa nifanyeje bro?
Zozote shida kazi au sio ndugu yangu?
Sasa niende wapi wakati michezo yenyewe wewe ushanikataza?
Hamna, sio mbaya, mimi nitakutafutia kazi. Ah, na mdogo wangu. Samahani, unajua tumezurura zura tembea zangu zile. Nimekutana na mtoto bonge la demu. Mtoto chuma, mtoto manual. Yaani ukisema mtoto anaita. Mtoto bana, nikamwelezea bana shilingi ngapi, mtoto akusema bana. Akusema kiasi bana nataka. Naenda kumalizana huko kwa juu. Fika pale.
Alikwambia kiasi kama shilingi ngapi?
Hajaniambia chochote, nimefika pale nimechukua rumu, tumelala naye mpaka asubuhi. Sasa ile ajabu ya asubuhi mdogo wangu, tumelala naye pale naamka. Nakuta ni paka.
Paka?
Paka huyo huyo paka kitandani.
Yaani paka kivipi?
Paka tena paka huyo analia nini au paka huyo.
Sema blaza umezidi. Ya kukuta hivyo hivyo.
Sema nakumbuka yale maneno yako.
Ndio nakwambia sasa, ya kukuta hivyo hivyo. Yaani ya kukuta hivyo hivyo nakwambia kila siku hata unielewi.
Nimechoka kwanza bwana. Yaani hapa nipo
Ah, umezidi blaza yangu.
Nimezidi vipi?
Umezidi.
Nimezidi vipi sasa? Nataka unielewe basi.
Vipi?
Wa vipi mwana?
Shwari, mambo yaendaje blaza?
Sana eh?
Shwari, mambo yaendaje?
Kama sawa. Vipi mwana?
Shwari, vipi mnajadili nini? Mbona kama kuna mgogoro fulani?
Ah, blaza si anazingua bwana wewe.
Anazingua nini sasa?
Huyu anazingua. Bwana katika pita nani pita pita zake huko. Sika nani, yes kakota nani dada poa huko juu.
Dada poa, ina maana unajiuza.
Sawa.
Ikawaje?
Sasa anakwambia mwenyewe kaenda hadi guest kaeka kalala naye. Asubuhi anaamka akuta paka.
Paka? Kakuta paka ina maana.
Paka ndio. Unamuelewa kweli blaza?
Sawa, ila bro, mimi naomba, yani mimi ninachokuomba kabisa, naomba ufanye vyote, ila kumbuka kuna maradhi. Unajua mtu bora ufe na kisukari, lakini sio ufe eti kwamba kwa marusi. Unajua kuna maradhi ya kuna nini, kuna virusi vya ukimwi, kuna nani, kuna ugonjwa wa gono. Huwezi ukajua. Sasa wadogo zako wanatufundisha nini?
Hao wanaongea kwa sahihi. Ila sasa kulingana na sisi tulivyo wanaume, wahenga wanasema ukiwa umeshiba, mwanaume lazima atafute mwanamke. Sasa mimi pita pita zangu nimempata mtoto
Okay.
Wewe hata kama blaza.
mdogo wangu vipi?
Basi unajua mwanangu?
Mimi kaka yenu.
Hebu sikieni, naomba kwanza mnisikilize.
Eh?
Mimi kilichonileta hapa nataka niwape story.
Ah, hebu subiri bwana, naona mnaanzisha mada zenu.
Ah, kwendaga huko.
Muone.
Wewe blaza mwenyewe bure tu afu eti ndo unanishauri hii, anishauri nini? Eh mwanangu eh.
Sasa mbona kwa mdogo?
Achana naye blaza huyo.
Sasa sikia ndugu yangu. Jana wakati umeniacha home jana, nilikuwa nimekaa na mawazo kinoma. Unajua nilikuwa kwenye dimbo la mawazo, nilikuwa na mawazo kinoma. Sasa wakati nimekaa, kwa sababu mawazo yenyewe unajua yalikujaje? Kuna mshikaji wangu nilikuwa nimekaa naye, lakini hujawahi kumkuta yule. Kaka mimi nikaa, mshikaji alikuwa anisupport sana kwenye masuala ya muziki. Baadaye akaja kuniambia kwamba anataka sijui niache muziki, nikasema we niache muziki, wazazi wangu wenyewe wameshindwa kunikataza muziki. Sasa wewe unikataze muziki? Tuachane na huko. Bwana, nilikuwa kwenye dimbo la mawazo sasa jana. Muda huu sasa nainuka, nakuta kuna naangalia nakuta miguu chini hivi. Bali nashtuka, kumbe alikuwa mdada mzuri. Mzuri mzuri tena.
Oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba,